Kule Dodoma ziligawiwa na Mheshimiwa Rais
Ndio.
katika halmashauri tofauti tofauti. Halmashauri iliyopata nyingi ilipata 4 na zipo ambazo hazikupata zile za majiji, lakini sisi tukapata 3, kuna waliopata 2, kuna waliopata 1 na kuna ambao hawakupata.
Majiji.
Kwa hiyo tukaona leo utaratibu ushafanyika, tukaribishe wagawie watu wa idara ya afya, na katika idara ya afya tuna watu wa ustawi wa jamii watapata 1, watu wa lishe watapata 1, na mratibu wa huduma ya mama na mtoto na yeye atapata 1. Tuna hakika wa afya mama na mtoto.
Ambaye yeye anatoka upande wa afya, huyu mratibu wa mama na mtoto.
Tuna hakika baada ya wao kupata vitendea kazi hivi vitawasaidia katika shughuli zao, na zile sehemu ambazo sio za mbali sana wataweza kufika na kuhakikisha wananchi wa halmashauri yako wanapata huduma. Kwa hiyo nikukaribishe sana ili uweze kutoa maneno kadhaa kwa watu makabidhi. Karibu sana.
Nikushukuru sana mkurugenzi mtendaji wilaya yetu ya halmashauri yetu ya Serengeti. Lakini kipekee kabisa ni kushukuru Mungu kwa kuweza kutupa nafasi hii kuweza kuwepo mahali hapa kwa ajili ya jukumu hili maalum ambalo liko mbele yetu. Lakini pia nichukue nafasi hii kuweza kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa namna ya pekee ambavyo amekuwa akitukumbuka mara kwa mara. Tutakumbuka kwamba katika mwaka ulioishia 22, 21, 22, tumekuwa na miradi mingi sana ambayo imetekelezwa hapa ambayo rais wetu aliweza kuitoa katika halmashauri yetu. Lakini pia leo hii tunashuhudia kwamba tumepata pikipiki tatu ambazo kimsingi zitatusaidia katika vitengo hivyo vitatu ambavyo vyote viko katika idara ya afya. Kwamba tumepata pikipiki moja ambayo kimsingi itatusaidia kuwezesha mratibu wa mambo ya mama na mtoto kufanyika vizuri, lakini pia upande wa lishe tumepata pikipiki moja, lakini pia upande wa ustawi wa jamii. Kwa hiyo ndio maana namchukua nafasi hii kumshukuru sana rais, kwa sababu ukiangalia jiografia yetu ya Serengeti imekaa vibaya, yako maeneo mengine unakuta hafikiki kabisa kwa gari. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hizi zitatuwezesha sasa katika vitengo hivyo vitatu kuweza kufanya kazi zake vizuri, kwamba kwenda hata katika maeneo ambayo hayapitiki kabisa, ni kwamba sasa hivi kwamba yanakwenda sasa pia kupitika kwa kutumia usafiri huu wa pikipiki. Kwa hiyo namshukuru sana Rais wetu kwa kazi nzuri. Lakini nichukue nafasi hii sasa kabla sijawakabidhi rasmi kuambieni ya kwamba vyombo hivi ni rasmi kwa ajili ya kazi hizo, lakini rai yangu ni kwamba sasa vitunzwe. Kwa wale ambao watakaokuwa wamepewa majukumu hayo, tuhakikishe kwamba vyombo hivi tunavitunza ili viweze kutusaidia sawasawa na matakwa ya serikali. Lakini haiwezekani kwa mfano muda wa siku mbili tatu nakuta tayari chombo iko juu ya mawe. Na bahati nzuri tumepewa pikipiki ambazo ni aina ya Boxer. Boxer kwanza zina mwendo. Lakini pia ukiangalia kwa hizi ambazo ni 150cc zina speed nzuri, lakini zina utulivu barabarani. Kwa hiyo kwa mazingira yetu hizi ni pikipiki ambazo zinatufaa kabisa. Kwa hiyo niwaombe sana ambao mnakwenda kuvitumia vyombo hivi, mvitumie kwa umakini mkubwa, kizingatiwa kwamba tunavihitaji sana. Lakini chukua nafasi hii vile vile kuweza kumwomba rais wetu kwamba kama itampendeza tena atuongezee, kwa sababu ukiangalia jiografia ya Serengeti, jiografia imekaa vibaya, kwamba halmashauri yetu imetawanyika sana. Kwa hiyo hizi zitasaidia katika kipindi cha awali na tunashukuru sana, lakini pia kama itawezekana basi atuongezee pia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mtawanyiko wote wa halmashauri yetu unakaa vizuri. Baada ya kusema hayo, niwashukuru wote watendaji wa halmashauri yetu kwa namna ya pekee kwamba mmeweza kuwepo hapa katika tukio hili la muhimu, lakini niombe kwamba tushirikiane sasa ili kuweza kuhakikisha mambo yanaenda.
Naitwa Flomena Cyprian, ni afisa lishe wa wilaya. Ninashukuru kwa kupata usafiri huu, utanirahisishia katika shughuli zangu za lishe ambazo nazitekeleza kila siku.
Mratibu wa huduma za afya uzazi na mtoto. Nashukuru kwa kupokea usafiri huu wa pikipiki.
Asante sana. Mimi Ayubu Mwita Makuruma, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Serengeti, kwa niaba ya halmashauri ya wilaya Serengeti nachukua jukumu hili la kukabidhi ufunguo huu kama ishara ya kukabidhi pikipiki kuweza kutumia katika kitengo chako cha uratibu mama na mtoto. Kwa hiyo naamini ya kwamba pikipiki Pikipiki hii itafanya kazi kwa mujibu wa malengo yaliyokusudiwa. Asante sana.
Naitwa Judith Petro, ni afisa ustawi wa jamii wilaya ya Serengeti. Tunashukuru kama kitengo kupokea usafiri huu, maana utatusaidia katika shughuli zetu za kitengo cha ustawi wa jamii.
Asante. Mimi Ayubu Mwita Makuruma, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Serengeti, kwa niaba ya halmashauri ya wilaya ya Serengeti nachukua nafasi hii kuweza kukabidhi ufunguo huu kama ishara ya kukabidhi funguo za pikipiki hii ambayo iko mbele yetu ili kuweza kukamilisha majukumu yako katika kitengo cha ustawi wa jamii. Ni matumaini yangu ya kwamba pikipiki hii itafanya kazi kwa mujibu wa malengo yaliyokusudiwa. Asante sana.